Na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. amewataka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukaa meza moja na Rais William Ruto kutafuta suluhu mwafaka kufuatia wiki za maandamano ambazo zimeacha makumi wakiwa wamefariki huku wengine kujeruhiwa, hali ambayo pia imeathiri uchumi wa Kenya. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi katika shule ya sekondari ya Ndoo eneo bunge la Mbooni, gavana huyo wa chama cha Wiper amesema kuwa iwapo wawili hao hawatozungumza, yuko tayari kuingilia kati na kupatikane suluhu ya kuendeleza taifa kwa umoja. Wakati huo huo, waziri wa kilimo Mithika Linturi, wabunge Vincent Musyoka na kutoka eneo bunge la Mwala pia wamesema kwamba rais hafai kufanya mazungumzo na kiongozi wa Azimio.
Watu wakae chini wazungumze. That is the only way. Hii maneno makali, tutazozana, watu wapigane. Kufikia sasa sisi watu wa Makueni tumezika watu wanne. Wale wawili walikufa Machakos, walikuwa wanazikwa Makueni. Today we are burying a young man in Mtito Andei.
Kwa hivyo I will call upon the opposition, kama wako na jambo ya kusaidia kushukisha gharama ya maisha, waende waite media waeleze vile wanaweza fanya ama vile wanaweza advise the government ili kushukisha gharama ya maisha, if they have anything. Lakini wakisema wanataka mikutano huko kama wamejificha, it is not about us as the public, it is about them peke yao.
Mimi nashangaa sana kama hakuna watu wananiuliza mimi Kawaya nikae chini na mwenye niliangusha, na hatuwezi kaa. Kwanza mdhaniwa ukikaa chini na watu ambao uliangusha, sasa hiyo bibi yako tutaangalia vile kutaenda. Usimdhaniwa, unajua mimi niko na hiyo power sasa. And in some vein, let us give the president time to work.
Na kanisa la Kianglikana.